Bunge la Seneti limeshindwa kupata mwafaka kupitia maelewano kuhusiana na mfumo mpya utakaotumika kugawa fedha zilizotengewa serikali za kaunti. Huenda sasa hatma ya kuamua mfumo utakaotumika kugawa shilingi bilioni 316.5 ikaamuliwa bungeni kupitia njia ya kupiga kura.
Isiolo County. If you're just joining
Licha ya kikao cha bunge la Seneti kuahirishwa wiki iliyopita kutoa nafasi kwa maelewano kati ya pande pinzani za maseneta kuhusiana na mfumo utakaotumika kugawa pesa kwa kaunti, hakuna maelewano yalipatikana. Mrengo unaoongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, unaoegemea kaunti zilizokuwa zimepunguziwa ugavi kutokana na mfumo mpya wa ugavi, umekataa kufanya mazungumzo na mrengo unaoongozwa na kiranja wa wengi bungeni Irungu Kang'ata. Badala yake, mrengo huo sasa umewasilisha mapendekezo yake kwa ofisi ya karani wa Seneti. Wanapendekeza shilingi bilioni 270 zigawiwe serikali za kaunti zote kwa usawa na kisha zile zinazosalia kutoka shilingi bilioni 316.5 zigawiwe kaunti kwa kuzingatia vigezo vingine kama idadi ya watu, sekta ya afya, kilimo, ukubwa wa ardhi na viwango vya umaskini miongoni mwa vigezo vingine.
Over 60% of us are already in support of that deal. And I believe and I encourage the majority and minority leadership to take over Senator Linturi's proposal that is fair, that reduces the loss that the counties were achieving to very minimum negligible figure, and that will allow the majority, the big counties, to start gaining immediately.
Juhudi za kubuni kamati ya maelewano zilitibuka baada ya mrengo wa Murkomen kudinda kuwasilisha majina ya wanachama wa upatanisho. Sasa huenda maseneta hao wakamenyana katika bunge la Seneti Jumanne hii kwa njia ya mjadala na kisha kupiga kura kuamua mfumo utakaopitishwa kugawa fedha hizo.
Tomorrow we'll debate, and I'm sure by afternoon we'll have reached a consensus. That is plan A. But if it comes down to the wire again, even last week we had the numbers. Yeah, we had gotten another extra 5 senators. But we said, why lose a debate and, I mean, win a debate and lose the country? If the first route doesn't work, then we'll go to a vote.
Magavana wamekashifu mgogoro huu wakisema kuwa unalemaza utoaji wa huduma muhimu kwa wenyeji wa kaunti. Vincent Oduor, NTV.